Ndugu yetu anasema kusoma suratul Fatiha baada ya imam amemaliza kusoma wala dhalin, na wewe usome suratul Fatiha hata kama imam ashaingia kusoma sura nyingine. Aljawab na'am. Hata kama imam ashaingia kusoma sura nyingine, imam maamum anatakiwa kuisoma suratul Fatiha wala haifai kuiwacha suratul Fatiha. Hii ala alqawl arrajih. Kuna khilaf katika masala haya baina wanazuoni, masala ya imam, masala ya maamum kuisoma suratul Fatiha katika sala ya jahriya. Wengine wakatofautisha baina sala ya jahriya na sala ya sirriya. Wengine wakasema hakuna tofauti baina ya jahriya na sirriya, na hii ndio alqawl arrajih. Kauli inategemeka ni kwamba suratul Fatiha wajibatun ala alma'mum sawa'un fi sirriyati au fi aljahriya, iwe ni sala ya jahr ya sauti kama maghrib, isha au alfajr, au sala ya siri kama dhuhuri na asri, haianguki suratul Fatiha kwa ma'mum ala alqawl arrajih. Ala alqawl arrajih haianguki. Iko wakati mmoja peke yake ambapo suratul Fatiha inaanguka kwa ma'mum, wakati mmoja peke yake au katika hali moja ambayo wanazuoni wanasema hii hali ni mukhassasun min al-umum, ni hali ya takhsis makhsus. Hali yenyewe wanasema ni pale ambapo ma'mum anapoingia katika swala akiwa ni masbuq, amepitwa na imam kidogo, imam ashatangulia kusoma rakaa ya kwanza au kuswalisha rakaa ya kwanza akarukuu. Akiwa imam yuko katika rukuu, maamum akiingia katika jamaa akamkuta imam yuko katika rukuu, madha yaf'al? Afanyaje maamum? Ha? كيف يكبر؟ ايوه، كم تكبيره؟ تكبيرتين. Haya, anasema ndugu yetu, ahsante, asema maamum atapiga takbiratul ihram, halafu analeta takbiratu al-intiqal, takbira ya ihram ya kuingia katika sala. Na hii takbiratul ihram lazima ifanywe muntasiban, akiwa amesimama. Na haya ni miongoni mwa makosa mengi yaliyoenea. Mara nyingi maamum anapoingia katika sala ya jamaa, imamu katika rukuu, takbiratul ihram inapigwa akiwa maamum anakwenda chini, kwa sababu ataka kumwahi imam kule aliko. Kwa hivyo ni Allah yuko chini tayari. Hadha khata, hadha khata, makosa ambayo yameenea sana kwa maamum wengi. Ile takbiratul ihram yajib an yukabbira al-ma'mum takbiratul ihram muntasiban, akiwa amesimama. Kwa hivyo ukiingia katika sala imam yuko katika rukuu, unafanyaje? Allahu akbar, ukiwa umesimama. Kisha ile takbiratul intiqal ndio unaipiga ikiwa unakwenda chini, unakwenda kumwahi sasa imam akiwa katika rukuu. Vile vile sasa hii ndio hali ambayo suratul Fatiha hapa inaanguka kwa maamum. Wanasema hii hali ni mukhassas, hali makhsus peke yake, ndio hali ya pekee ambayo suratul Fatiha inamwanguka kutoka kwa maamum, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe ameieleza hali hii katika ile hadithi ya yule sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam ambaye aliingia katika jamaa akamkuta imam ambaye ni Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa anaswalisha. Sasa ili kuchelea kwamba asije akaikosa ile rak'a, akarukuu pale alipo kabla hajaingia katika safu. Tamam. Mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza baada ya sala, akamwambia ايش zadakallahu hirsan wala ta'ud, Mwenyezi Mungu akuongezee hirs na pupa ya kuiwahi sala, lakini usiregelee. Wanazuoni wakaleta tafsiri kama tatu au nne katika tamko hili wala ta'ud au wala ta'du au wala tu'id, kila mmoja kaileta kwa i'rab yake na ufahamu wake. Lakini alhasil ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakumwamrisha airegelee sala kwa kuwa amekosa suratu al-Fatiha. Hii ni dalil ya kwamba hali hii ni hali makhsus, ndio hali ya pekee ambayo suratul Fatiha inaanguka kwa imam, kwa afwan, kwa maamum. Wazi nafikiri. Lakini katika hali wala ni makosa vile vile kulingana na hali hii, wakati mwingine unaweza kumkuta maamum anaingia katika swala, na hii hali ametaja Imam Shaukani katika Nail al-Awtar, anasema wakati mwingine unaweza kumkuta maamum ameingia katika swala, halafu imam yuko katika rukuu, yeye akapiga Allahu akbar. Sasa akijua katika fahamu yake anna surat al-Fatiha wajiba, surat al-Fatiha wajib, kwa hivyo aanza kusoma al-Fatiha kwanza haraka haraka ili apate kumwai imam pale katika rukuu. Anasema la, Imam Shaukani anasema hii khata, kwa sababu hapo unakuwa na mkhalif amri ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba unayafaa kuingia katika jamaa pale unapomkuta imam.
Pale unapomkuta imam, na haya ni makosa yanafanywa mara nyingi na Waislamu wengi katika sala za jamaa. Kwa mfano mtu anatoka kutawadha au ameingia katika mlango wa msikiti, jamaa inaendelea, imam fi sujud, yuko katika sujud, unamkuta muislam waqif, amesimama, amgoja afenyeje, amtizama imam atafanyaje, ataketi katika tashahud au atasimama juu, yeye yu time yule imam pale amwangalia. Hadha khata, khilaf hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi hadith al-Bukhari, fi hadith Abi Huraira, anasema fama adraktum fasallu, kile pale mnapomkuta imam muingie musali pamoja na yeye, wama fatakum faatimmu. Kwa hivyo kile mnachokikuta pamoja na imam mumwahi pale alipo imam. Kama yuko katika sujud, ingia pamoja na imam katika sujud. Yuko katika rukuu, ingia na imam pamoja katika rukuu. Yuko katika tashahud, yuko katika ni, ingia pamoja na imam. Usikae ukasimama ukamtime imam, utaona watu watano sita wamesimama, jamaa inaendelea, wanasimama hivi namna hii, waangaliana, wamtizama yule imam atakaa katika tashahud au atasimama. La, hadha mukhalif li hadi nabii sallallahu alayhi wasallam. Naam, asante. Naam sheikh. Naam.
نور على نور.